Huku Kenya ikiendelea kuagiza samaki, baadhi ya wadau katika sekta ya uvuvi wamebuni mpango unaolenga kuimarisha vijana na wanawake katika uzalishaji wa samaki ili kuziba pengo la upungufu wa bidhaa hiyo. Wakizungumza jijini Kisumu wakati wa jukwaa la uhamasishaji, wadau hao walisema sekta ya uzalishaji wa samaki imechukuliwa kwa namna isiyo rasmi, washikadau wakisema kwamba hali hiyo ni hatari kwa biashara yao kwani inawaletea hasara badala ya faida. Mpango huo unaotekelezwa nchini Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia, Nigeria na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itapelekea vijana na wanawake kupewa mafunzo ya namna ya kupata ubora na riziki ya nafuu.
We are importing more than 20 billion US dollars worth of fish imports into the African continent. And for us to be able to import substitute, we must develop our aquaculture sectors, but also our fishery sectors.
Fisheries for the longest time has been perceived as a very risky affair. So we want to normalize most of these actors to embrace insurance into their day-to-day businesses.
To ensure that farmers get affordable and quality feeds in the fish sector, we are working with actors and the private players in the fish value chain, ensuring that we link with the producer organization, think of the women and youth, ensuring that they know where their fish feed coming from, where the inputs coming from.
We are really partnering, leveraging on the resources we have so that the youth create employment.
Kwingineko, mtazamaji, kwa mara ya kwanza.